Apewe sifa.
Amen.
Siku ya wamama 2019 tutaiazimisha rasmi siku ya Jumapili kwa kutoa chakula kwa wajane na yatima. Bwana Yesu apewe sifa. Itakuwa ndio kumbukumbu yetu na sadaka yetu kwenye siku ya wakina mama duniani. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa leo, kwa sababu ndio siku yenyewe, tuungane na ulimwengu wote kwa pamoja tuweze kutoa shukurani zetu kwa kila mama aliye ulimwenguni, kwa mama wa Mlima wa Moto. Tungependa kusema mama asante, tungependa kusema mama tunakushukuru, tungependa kusema mama wewe ni mwema, wewe ni mzuri, tunakupenda. Bwana apewe sifa. Kwa niaba ya wanaume na wanawake na watoto wote, kila mtu atafakari mama yake. Pengine mama yako ametangulia mbele za haki, lakini una mama wewe. Pengine mama yako hayuko hapa, yuko kijijini, lakini una mama wewe. Kila mtu anazaliwa na mama. Unapomwona rais ana mama yake, unapomwona waziri ana mama yake, unapoona mbunge ana mama yake, unapomwona bishop mkubwa ana mama yake. Kila mtu ana mama. Nani kama mama? Tutafakari kazi walizozifanya mama zetu duniani. Tulia kwa dakika moja, nusu dakika, tafakari. Fumba macho, huwezi kutafakari wakati unang'asua macho. Mama yako jinsi alivyokulea tangu mdogo, kwanza kuzaa kwa shida, kwanza mimba ya miezi 9 ni kesi, kwanza kwenda leba ward ni shida, lakini alikuwa leba ward, akalia kwa ajili yako, machozi yalimtoka kwa ajili yako, ukazaliwa akafurahi. Lakini haikuishia hapo, alikuosha, alikutunza. Ulipoumwa mama yako alikuwa dokta wa kwanza. Mama yako alikupikia ukala. Mama yako alikubeba mgongoni. Mama yako alikulaza kwa nyimbo. Mama yako ulipokuwa akanunua gauni, akanunua kinguo, ukavaa ukapendeza, akakusuka nywele. Mama yako, mama yako, nani kama mama? Mkumbuke mama yako hata kama ametangulia. Kumbuka hata aliye duniani, pengine umebaki na bibi, hata huyo mkumbuke, yote ni mema. Pengine una mama wa hiari kwa sababu mama yako hayupo. Tafakari kwa ajili ya huyo mama wa hiari kwa niaba ya mama yako. Nani kama mama? Mama hakuchoka, alienda kuteka maji mbali. Mama hakuchoka, alienda kutafuta kuni apike. Mama hakuchoka, alienda sokoni, alienda shamba kuchuma mboga, akapika, alitwanga kwa mikono yake ukala. Nani kama mama? Mkumbuke mama. Hata ulipoanza kwenda shule alihakikisha amekusindikiza, alihakikisha umezoea shule, ndipo alipokuacha ukawa unasoma na kurudi nyumbani. Nani kama mama? Leo ni siku ya kumkumbuka mama yako. Leo ni siku ya kumkumbuka mama yako. Kama mama yako bado yuko hai, nunua basi kilo ya sukari peleka, nunua basi maziwa mpelekee, nunua basi kitenge, mkumbuke mama yako. Nani kama mama? Wengi wanalilia, mama yangu angekuwa mzima, maskini ameteseka, nilikuwa bado nasoma, nilipopata kazi mama alikuwa ameshatangulia. Oh, vitu hivi mama yangu angekuwa hai ningempelekea kitenge. Lakini wewe una bahati, mama yako ni mzima. Ukiondoka hapa, tafuta kitu kizuri mpelekee mama yako. Kuna mabasi mengi yanaenda kijijini, peleka kwa mama, peleka kwa mama yako. Mungu akukumbushe jambo hili, usilipuuzie na wala usilisahau. Kumbuke mama kijijini, avae vizuri, anukie vizuri. Bibi mmoja aliletwa kijijini Aliletwa mjini kwa mtoto wake, wajukuu wale wakasema bibi ananuka, haitakiwi, nunua perfume mpake bibi mama yako, watoto wasisikie harufu. Pake perfume mama yako anukie, valishe vizuri, apendeze. Nani kama mama? Nani kama mama? Tafakari, umefanya nini kizuri sana? Unakaa kwenye nyumba nzuri nyumbani, nyumba inavuja. Unakaa kwenye nyumba nzuri nyumbani, hakuna hata kiti nyumbani, hakuna hata meza. Kijijini nyumba yako haifanani na wewe ukiwa Dar es Salaam. Mungu akukumbushe nyumbani kuweka nyumba nzuri ya wazee wetu, wakae mahali pazuri, wasinyeshewe mvua, wasisikitike kwamba umewasahau. Mwisho wa mwezi unapeleka nini nyumbani? Kumbuka mwisho wa mwezi kupeleka chochote kile, hata kama shilingi 10,000 kijijini kinatosha. Kumbuke mzazi wako, kumbuke mama yako. Tenda kuomba. Mchungaji Komba, naomba omba kwa ajili ya mama.
Tuinamishe vichwa vyetu na kushukuru Mungu kwa sababu ya wema na fadhili. Asante kwa sababu ya wazo la kiungu liloweka ndani ya mtumishi wako, ya kwamba leo madhabahu hii iungane na watu wote duniani wanayeadhimisha na kukumbuka siku ya mama. Mateso yao ni mengi, wamevumilia mengi na wametenda mengi, hata tuwezi kuwalipa. Ninaungana na kusanyiko hili kukumbuka mama zetu na mapito yao yote na namna walivyohusika katika maisha yetu, tena kwa taabu nyingi. Bwana, uwabariki wale walio hai, endelea kuwapa uzima, endelea kuwapa uzee mwema, waondoshe magonjwa katika uzee wao. Roho Mtakatifu, mkumbushe kila mmoja wetu aseme kitu juu ya mama, wale waliobahatika wazazi wao kuwa hai, kama ambavyo mtumishi wako alivyosema. Basi tupeleke habari njema, tuwasalimie, tuwaambie kwamba tunawapenda, na pale tulipowakwaza na kuwakosea, e Bwana, tunaungana na madhabahu hii kuwaomba msamaha wa mama zetu, kuwaomba msamaha kwa yote tuliyowatendea, ili tuwe heri duniani na maisha yetu yakapate kuongezeka. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye Bwana ametakafarisha neno hili sasa. Asante kwa sababu ya agizo lilotoka kwa mtumishi wako, na ninajua lina neema na baraka ndani yake. Basi kila mmoja atakayekumbuka mzazi wake siku ya leo au wiki ya kuanzia kesho, Bwana ukambariki na kumtendea mema. Asante baba yetu na mama yetu na Mungu wetu, wasaidie wazazi wetu, wape maisha marefu. Wamama walioko hospitali Bwana waguse ukawaponye, warudi salama. Wanaoteswa na saratani, wanaoteswa na magonjwa ya akili, Bwana warejeshe nyumbani wakiwa wenye afya njema. Utukufu na we Bwana sasa na hata milele. Ninatumia nafasi hii kama mwana katika madhabahu hii, ninaungana na kanisa zima kuomba kwa ajili ya askofu wetu ambaye naye ni mama yetu. Bwana mjalie afya, Bwana mpe ulinzi wa kutosha, Bwana mtendee mema, e Bwana, mzingire kwa jeshi la malaika, muondoshee kila mishale ya adui katika maisha yake. Ninaomba hilo katika jina la Yesu Kristo, na kanisa zima tuseme amen. Amina yako ni dhaifu, tuseme amen. Gonganisha makofi, mshangilie Bwana. Sante baba yetu na Mungu wetu.